Nimetoa maelekezo kwamba makatibu tarafa wote wahusishwe kwenye hili. Watendaji kata watoe taarifa iwe kila siku au kila wiki kwa maafisa tarafa, umekusanya kiasi gani, umepeleka benki kiasi gani, mkononi unazo kiasi gani. Na maafisa tarafa watatoa taarifa kwa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kila wiki. Mtendaji huyu wa Itaka amekusanya wiki nzima hii kiasi fulani, kiasi fulani amepeleka benki na kiasi fulani anacho mkononi, na sababu gani ziwe mkononi kinyume cha sheria. Ili tunapunguza fedha mbichi. Kama itakuwa mtu kala zinakuwa kwa wiki moja. Tofauti sasa hivi unaambiwa milioni 300, 400, 700. Tulikuwa wapi? Huko ndio usimamizi huo. Kwa sababu tuliwapa uhuru lakini wameshindwa kuutumia huo uhuru. Na hizi kazi zinafanywa binadamu, hata kusema uondoe wote walete wengine. Mambo haya yanaendana na mtandao, si ndio jamani? Hata akija malaika gani unaweza kukuta siku ya pili kabadilika, yuko kama wale wale ulioondoa. Kwa lazima tuboreshe mifumo yetu ya ufuatiliaji na usimamizi. Wote tushirikishwe katika mapato sio ya afisa mapato peke yake, kila mmoja yanamhusu. Diwani anamhusu, mwenyekiti wa kijiji, afisa tarafa, mtendaji kata, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote yanatuhusu. Maana tukiyakusanya vizuri ndio tutaweza kuboresha kazi zetu vizuri.